Alright. Na mtazamaji wa Racing Show, ni kukaribisha katika kipindi kingine kipya kabisa cha Racing Show kwa siku hii ya leo.
Belt kwa ikamsumbua.
Kama nilivyokujulisha hapo awali kwamba tuko na mambo mengine ambayo tunaendelea nayo.
Alafu clutch hairudi eh? Iko chini ndio maana.
Nimepiga kambi katika mkoa wa Tanga na bado naendelea. Ni wiki iliyopita nilikuwa na Papu, leo niko na Shane Abbas. Yaani leo niko na ndugu wawili. Shani, mambo vipi?
Piga picha. Naam.
Uko poa?
Niko safi.
Bomba kabisa.
Kabisa bwana.
Nimekuja Tanga hapa, nimeweka kambi ya kutosha kabisa.
Ndio.
Nimetesti na brother wako Papu.
Nimeona.
Nimeona. Leo nataka nione kitu kipya kutoka kwako. Nani mkali zaidi yako?
Utafurahi.
Ha?
Utafurahi.
Wewe mkali au yeye mkali?
Utaona.
Ha?
Mwenyewe utapambana.
Yeye mwenyewe anasema kwamba tutaona. Basi nikukaribishe pamoja nami tuwe wote ndani ya Racing Show ili tuweze kujua Shane na Papu nani mkali. Juma lililopita tuweza kumsikiliza Papu. Wiki hii tutakuwa na Shane Abbas. Tuko katika stage ya Pongwe hapa Korea. Pata mapumziko mafupi, tukirejea tutakuta ndani ya stage.
Na mtazamaji wa Racing Show, ni kukaribishe tena. Kama nilivyokuambia, tuko na Shane Abbas, tumekaa vizuri kabisa. Tunataka tupashe kwanza, tunapasha kwanza alafu ndo tunaanza mazungumzo. Shani, mambo vipi bwana?
Safi.
Yes, tuko katika kipindi hapa na watu wanatuangalia sasa hivi. Watu labda wangetaka kusikia nini ambacho wategemee kusikia leo kutoka kwako baada ya kimya cha muda mrefu.
Watategemea mazuri kwa sababu ni kipindi kirefu kwa kweli, tangu mwaka jana sijashiriki, lakini uzoefu uko pale pale. Kwa hiyo natumaini nitawafurahisha
Mzee wa nusu shari kuliko shari kamili.
kuliko shari kamili. Kabisa.
Sawa, tupashe moto. 1 2 3, here we go. Kazi iko hapa leo. Kuna vitu navipata tofauti hapa naviona. Bwana upo mpaka hapo? Mpaka hapo upo. Kama vile ulikuwa umefanyia, yani unamuonyesha blaza kwamba yani
Alikuwa namuonyesha kwamba hii mashine ni sawa.
kwamba yani uko vizuri.
Yeye
So yeye alikuwa anaku
alikuwa kaamua tu kuniachia.
au anaionea huruma gari.
Hamna, kaamua kuniachia.
Bwana, vitu viko vizuri. Hebu tupige moja alafu tukae tupige story vizuri. Watu wanataka kujua mkono umezaliwa nao au umejifunza? Tunapasha joto, tunapasha. Unajua kuna watu ambao wamezaliwa na mkono wa na gia na nini, alafu kuna wale wanaojifunza ukubwani. Sasa wewe ni talented driver au
Naona yeye yuko vizuri, amepiga vizuri yeye.
Unajua hiki ni kipaji. Umenipata eh? Unaweza ukaenda hata shule lakini usiwe nacho. Kwa hiyo ni Mungu tu mwenyewe anakuwa anaamua kutumikia.
Wake anajaribu kuangalia jinsi ulivyotulia, the way unavyochukua kona, the way unavyoiachia, unaipiga namba 2, cheza na left braking, the way yani unasikia raha ukiwa ndani ya gari. Yani kama navigator nafikiri hana kazi.
Kabisa kabisa. Kweli kabisa.
Au anaweza akaacha kusoma akabaki anaangalia tunapoenda.
Akawa anakula raha.
Anakula raha.
Tunaenda.
Tete. Unaweza kuona watu wenye mikono yao, yani watu wenye waliobarikiwa. Hatari, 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 hatari sana. Yeah, here we go. Hey. Woo! Pigwa mkasi alafu inageuka kitu. Mzee wa nusu shari kuliko shari kamili. Ametupa flavor ya vitu vya hatari sana. Bana kula tabu. Bana, kuna swali.
Sasa gari imeendeshwa. Papu, itabidi usubiri kwanza. Yangu Papu, itabidi usubiri kwanza. Na kama kuna dereva yoyote anasema kwamba anaweza akacompete hapa, anipigie simu afu tuje tufanye beto, bonge moja la beto. Au unasemaje?
Kweli.
Anayeweza aje?
Aje hata sasa hivi.
Mpige super special hapa.
Yaani hata sasa hivi kama yupo aje.
Bana, huyo ndo Shani Abbas, mzee wa nusu shari kuliko shari kamili. Tupate mapumziko mafupi, tupige mastori hapa, atuambie nini ambacho anakiona kwenye rally ya Tanzania. Usalama wa mchezo wa mbio za magari ni wetu sote, mimi na wewe, sio kwa madereva tu peke yao. Wao wamejiandaa vya kutosha.
Mimi ni dereva na mimi na gari yangu tuko salama.
Tuna hands device tunaweka, tuna helmet tunavaa. Kwa kweli upande wetu sisi na upande wa magari tumeweka usalama mkubwa sana.
Magari ya mashindano ni mchezo mzuri sana, kuna raha sana na burudani nzuri, lakini pia wakati mwingine kuna hatari.
Kitu cha kwanza kwenye mashindano wakati watu wanaandaa ni swala ya usalama, na hiyo usalama ni sio kwa ajili yetu madereva, lakini ni kwa ajili ya nyie mashabiki wote.
Tukienda na watoto kwenye mashindano, naomba sana tuwa supervise na mifugo yote iwe mbali kutoka njia ya barabara za mashindano.
Wewe kama kweli unaupenda mchezo wa mbio za magari, basi wewe unatakiwa kuwa mtu wa kwanza kuangalia swala la usalama.
Kuna bodaboda siku hizi, kuna vijiji, kuna magari yanakatiza yako kwenye shamba, labda hawajapata taarifa.
Spectators especially wachukue precautions wakati ya rally. Safety ni very important.
Sehemu uliokatazwa kukaa inapaswa utii kwa kuokoa maisha yako.
Mara nyingi unakuta spectators wanasimama kwenye sehemu mbaya sana.
Spectators wakichukua tahadhari inafanya sisi tucheze sport vizuri na stress free.
Mimi na timu yangu ya Racing Show tumejiandaa na tunazingatia taratibu zote za mchezo wa mbio za magari. Tunafuata maelekezo na kuangalia wapi tukae tupate picha nzuri kwa ajili yenu nyinyi ambao mnafuatilia mchezo huu. Sehemu ambazo hazina madhara na haziwezi kuhatarisha maisha yetu sote. Na wewe unapaswa kuzingatia hilo. Tunakujali na ndio maana tunakupa elimu hii.
Sehemu za kukaa zaidi ni kukaa ukiwa unashajua gari inapokuja barabarani, unakaa ndani ya kona, sio nje ya kona. Kwa mfano, unatokea hivi gari inaenda inaelekea hivi ya mashindano. Kwa hiyo inatakiwa ukae huku ndani kuliko kukaa kule nje, kwa sababu gari inaweza ikatoka ikiwa inaenda kwa kasi, lazima itatoka kwa nje.
Chochote kinaweza kutokea saa yoyote.
Driver anaweza kukosea brake and itokee ajali.
Ukisimama kwenye sehemu ambayo ina good action, ina maana pia inaweza kuwa na dangerous action. Kwa hiyo uwe makini sana sehemu ambayo unasimama.
Kwa hiyo hizi sehemu ambazo zimekatazwa, naomba ukae mbali nazo.
Ni vyema ufate maelekezo ya wanaoandaa mashindano.
Basi mimi, wewe pamoja na maofficials wote tuchukue tahadhari.
Sehemu nzuri ndo huwaga ni sehemu hatari, unapaswa uchukue tahadhari.
Sehemu ukiona kuna jumps ambayo iko kwenye flat out, usikae mbele yake, maana yake gari ikitua inaweza kuenda left au right. Kwa hiyo uwe salama.
Ya chochote kinaweza kikatokea, ukapata pancha, labda ukapiga jiwe kidogo, gari ikaruka, inavyopaa ikitua inatua sehemu sio. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Na kuna sehemu zinapigwa tape zile, watu wajue ukae ndani ya tape, wasijaribu kuvuka kusema ah, mimi nitaikwepa hii gari au nitachukua video nzuri. Kitu kama hiyo Tunapata risk sana, tunakuta watu wengine wanatoka mpaka barabarani kwenye kona, wanaweka simu, kamera, wanalala chini, yani vitu kama vile visio vinafanywa.
Daima rali nzuri ni ile yenye usalama mzuri na inaleta sifa nzuri.
Kuwa makini.
Fuata maelekezo.
Chukua tahadhari.
Kwangu na kwako. Na mtazamaji wa Racing Show, tumaini umeweza kuona kile ambacho Shane Abbas amekifanya hapa. Kwa kweli ni vitu vya hatari. Madereva wachache sana ambao wanaweza kufanya vitu vya namna hiyo. Madereva kama Raj D hivi, madereva kama Tufel Amini anaweza akaja na vitu kama vya namna hiyo. Bana, katika kuendesha kwangu mimi kama driver,
Naam.
madereva wachache wanaweza kufanya vitu vya namna hii. Mtu kama Raj D, mtu kama Tufel na guarantee, yani na guarantee mnaweza mkaweka beto. Hata Daram kidogo, lakini ile left hand ile mara nyingine nasema
Anajaribu jaribu kidogo.
ile left hand si muamini muamini kidogo. Ila mtu kama Tufel na ile GC8 anaweza kuimudu. Sasa unaweza ukaweka beto na watu watatu hao. Kama beto maana tuachane na competition. Mimi nataka nazungumzia ile mambo ya freestyle.
Ndio.
Freestyle vipi unazungumzia jana? Kuna mtu anakuweza, unaona nani anaona anaweza kukugusa.
Unajua vipaji vinatofautiana. Unaweza kawa ni mchezaji mzuri ukawa unapiga kona vizuri sana. Halafu kuna mwenzako anapiga penalti vizuri sana. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa ana upaji wake. Umeona? Kwa hiyo mimi naweza kawa upaji wangu mimi labda kwenye kona mimi ni mzuri. Sisemi kama ni mzuri. Inaweza kawa mimi mzuri.
Ukawa ni mzuri. Yeah.
Mwenzangu ikawa kwenye kona kidogo anapata tabu. Umeona? Kwa hiyo kwenye mashindano mara nyingi ndo tunapozidiana.
Kuna madereva tunajua kwamba akishika flat out ni flat out. Yani yeye ni mzuri, yani ana zile balls tunasema.
Ni kweli?
Mwingine flat out hiyo balls ya kukanyaga hana. Lakini tunazungumzia unajua hata mtu anayeangalia rally hataki kuona driver anakimbia kwenye flat out.
Ndio.
Anataka, ndio maana kwenye kona unakuta mashabiki wengi wamekaa.
Wanakaa kwenye kona, ni kweli.
Kwa nini wanataka kukaa kwenye kona?
Kwa sababu hata dereva school bus huwa sehemu iliyonyoka anakimbia sana. Umeona?
Yaani hata dereva school bus.
Akipata sehemu iliyonyoka hivi, huwa anakimbia sana kwa hii muda. Lakini udereva wote unakuja kwenye kona. Kwenye kona kama utakuwa wewe bado, basi wewe bado kwa dereva wa mashindano.
Na ndio maana
Na mara nyingi madereva wengi wa mashindano huwa kwenye kona kuna watatiza sana, na wengi kwenye kona ndo wanaanguka.
the way jinsi, kwani kuna technique gani pale? Nini ambacho unakifanya? Kwa sababu nimeona unatumia zaidi left foot braking.
Ni kweli?
Ni kwamba brake ile unaishikilia sana au ukiigusa kidogo afu unaipa?
Hapana. In short, kwenye kona unatakiwa uwe very intelligent. Kivipi? Kwanza unatakiwa focus yako, mind yako viendane. Nikimaanisha hivyo, miguu yako na mikono iwe sawa. Kwa hiyo inaweza kama miguu yako imewahi kuminya sana chini, mikono ikawa mizito, kuirudisha gari inapotakiwa, ndio pale unapofeli.
Na hapa lazima kuwe na flexibility.
Lakini kama yes, na uwe na pumzi. Yaani mashindano ni pumzi, asikwambie mtu Michael. Kama pumzi una, sidhani kama unaweza kumaliza stage. Yaani utakimbia lakini itakuwa tayari umechoka. Kwa sababu kama utapangiwa labda kilomita labda 42 au 38 competition section. Alafu ikiwa wewe afya yako ni mgogoro, sidhani kama utaweza kucompete na mtu ambaye afya yake iko barabara. Kama uko vizuri na gari inaruhusu, unaweza kufanya vizuri. Lakini kama gari ni nzuri, wewe mwenyewe hauko vizuri, still is useless.
Kwa ni lazima uwe na uwezo, kuna talent, kuna mazoezi ambayo lazima uwe fit, ambayo tumezungumza hapa hata kwenye kipindi kilichopita kwamba hivyo vitu vinakufanya uwe katika hali ile ya uwezo.
Yes.
Sasa nyinyi, wewe unasema mazoezi ufanye.
Mazoezi kuna aina mbili. Kuna mazoezi ya fitness ya kimwili, ninachomaanisha mimi, uwe una pumzi. Unajua hii kitu nataka uwe na pumzi. Umenipata? Na mazoezi mengine ambayo ulikuwa ukisema wewe ni yale mazoezi ya kuchukua mazoezi na gari, kuja labda stage kama hivi, kuja kuchukua round mbili tatu, kuja kujifunza kona. Hiyo kitu mimi kwangu hakuna. Yaani mimi nakutana na gari mashindano hadi mashindano.
Sasa
Mashindano kesho naijaribu leo gari yangu iko sawa.
Basi.
Uone kwamba kuna vitu fulani vinaweza vikawa vinapungua hapo katika kachumbari zile.
Ni kweli kama laitani ningekuwa nachukua mazoezi ningekuwa niko vizuri zaidi. Umenipata? Lakini sasa tatizo muda nao ni mchache. Na hizi kazi zetu za sasa hivi usipohangaika inakuwa ni mtihani.
Hata kwa wiki mara moja unakosa muda.
Mtihani pia mwingine unakuja mafuta. Huku Tanga kwetu mafuta mpaka wafuate Dar es Salaam. Mafuta ni ya mtihani sana. Mpaka uombe kibali eti upate kibali, uende tena ukalipie Puma, utoke Puma tena uende zako airport.
Ukachukue mzigo.
Kwa hiyo yanatia uvivu kiasi fulani.
Kwa unaona kwamba ile ni bora uisubirie siku ya rali ulete mzigo ukae utulie.
Ile siku ya rali. Na mtihani mwingine tumejaribu kununua mafuta mengi, tumeyaweka, lakini matokeo yake mafuta yanaharibika.
Okay, hatakiwi kukaa muda mrefu.
Sasa hayatakiwi kukaa muda mrefu. Sasa kama mafuta yaliokuwa katika gari hapa kakangu ni mafuta ambayo yalikuwa yako kwenye tenki, ambayo ilikuwa kama vile nusu tenki ndio imebaki, lakini karibia lita 300 nzima ambayo ilikuwa tumeweka katika nani ya kuhifadhi store, mafuta yote yameharibika.
Okay.
Kwa hiyo nimejaribu kutia kwenye gari yangu, yanipe performance, inanipa miss, nikifika tu RPM 4, 4.5 gari inakata, saa nyingine inazima.
Miss.
Kwa hiyo nikiforce pale naweza kapasua piston.
Kwa sababu inapata ile inakuwa na unyevu unyevu kwa sababu imekaa muda mrefu, joto.
Yes. Na inabadilika mpaka rangi. Kwa sababu Avgas kama Avgas rangi yake haiko kwenye blue wala ipo kwenye kijani. Kwa hiyo inapoharibika inakuwa sasa sio Avgas tena. Kitu kama vile mafuta taa inakuwa ni meupe tena. Kwa hiyo hayafai tena kutumika kwenye gari. Kwa hiyo nilijitahidi sana safari kwenda kujaribu kununua Avgas Dar es Salaam. Eti wamenipa kibali nashukuru. Lakini sasa ile nani procedure ya kwenda kulipia na mpaka kwenda airport ni parefu sana, na pale airport hawaruhusu mpaka uwe na pipa la lita 200 ndio waweze kukokea mafuta. Chini ya hapo ukiwa na madumu lita 20 20 pia hujafanya kitu. Kwa hiyo inatakiwa ujipange, upate gari kama ni pick up, upate pipa la lita 200, ni safari hiyo sasa.
Bana, hapa kama gari iliruka hivi nilisikia au ni mimi ndo nilisikia nimeruka?
Kidogo Michael. Hapo jaruka hapo Michael.
Eh?
Tunaruka zaidi ya hapo.
Maana nikasema hizi suspension Papu nakutafuta.
Papu suspension kwa kweli ziko vizuri kwa sababu hata hivyo kama gari ingekuwa
Alafu nasikia wewe ndo nani ndo unamsetia. Kwa hiyo ana ujanja.
ni kweli. Hana ujanja. Na pia hata hivyo unatakiwa gari iwe pia iko vizuri chini. Hata suspension inaweza kaa iko vizuri, lakini kama gari yenyewe haiko vizuri chini, haina ring force vizuri, suspension haiwezi kufanya kitu chochote.
Sasa wewe gari yako vipi?
Mimi kwa kweli gari yangu iko sawa, nasubiri hayo mafuta, tunataka nijipange, Mungu akipenda kati ya hizi siku mbili ndio nipange safari, nichukue pick up, nichukue pipa lita 200 ndio niende.
Bwana, huyu anaitwa Shane Abbas, mzee wa nusu shari kuliko shari kamili. Atatueleza kwa nini nusu shari kuliko shari kamili tutakaporejea hapa.
Kama nilivyokuambia hapo awali, niko na Shane Abbas siku hii ya leo. Juma lililopita tulikuwa na kaka mtu ameweza kutupa vitu vyake, tumeweza kumsikia kwa makini. Leo sasa tupo na mdogo mtu, tumeweka kambi hapa Tanga kwa ajili ya kuweza kupiga mastori na madereva wa mkoa wa Tanga, wale ambao tutapata nafasi ya kuzungumza nao. Tumeweza kupata show nzuri, tumeweza kumsikia akizungumzia yuko tayari kufanya beto ya one on one, kama mtu yuko tayari. Najua wapo wakali wakina Rajdi, wakina Tufel, mnaoweza vitu vya namna hii. Najua wengine kama wengine wanajifanya wanao wanaweza, njoo jitokeze tu, jitokeze, mwambie Michael, mimi naweza, twende tukapige stage, alafu tutakuja kufanya competition hapa. Bado tunaendelea na mazungumzo yetu hapa ya mzee nusu shari kuliko shari kamili. Hivi ilikuwaje?
Kuhusu shari kamili.
Nusu shari kuliko shari kamili.
Ah, okay. Hii ilikuwa kwenye rali ya nani ya Morogoro. Gari ilipasua pipe ya oili ambayo pipe inafunga kwenye turbo. Kwa hiyo ile pipe bwana, baada ya kupasuka oili ikamwagika ikaingia kwenye manifold ikatoka moto. Kwa hiyo ikabidi tushuke mimi na navigator tukajaribu kuzima ule moto. Tukajaribu kutaka kufanya njia yoyote.
Navigator alikuwa nani? Alimudu?
Ali Hamudi
Navigator wa kijiji.
wa kijiji huyo. Tukajaribu kabisa, tukajaribu kuzima moto, lakini kwa kweli ilikuwa ni mtihani kwa sababu ule moto ni mkubwa.
Familia.
Ikabidi tusaidie na wale walikuwa kuna watu pembeni washangiliaji, alikuwepo pale nani Taylor, nani huyo Kelvin Taylor alikuwepo pale akanisaidia, akajaribu pia naye kuzima zima moto.
Kelvin.
Wakaniforce niendelee, lakini kwa kweli nikamwambia hii hali ishakuwa ni mbaya, waya zishaanza kuungua nyingine. Kwa hiyo sija nikatafuta
Ile rali nakumbuka ni 2016.
2016.
Ya Morogoro ile. Hii si ndio ile maliza gari tatu ile.
Ni kweli hiyo hiyo. Yaani kwa kweli ilikuwa ni mtihani kwa kweli. Njia zilikuwa ni mbaya. Alafu pia wajua rali ni bahati nayo. Unaweza kuwa na gari mbovu pia ukamaliza mtu wa kwanza. Magari yote mazuri yakafa njiani. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa njia mbaya na magari yenyewe pia yakakosa bahati nayo. Mengi yakashindwa kumaliza. Kwa hiyo ndo kaambia jamaa, bwana bora hii nusu shari kuliko shari kamili nikaipoteza kabisa hii gari. Maana umoto uliowaka hapa isije kaenda kanyiwakia tena huko mbele nikaikosa gari na nikakosa msaada wa kuzima moto.
Ukakosa usaidi.
Nikamwambia jamani niacheni tu hapa hapa.
Ndio. Kondo likaibuka kuliko bora nusu shari kuliko shari kamili.
Kuliko shari kamili. Ah, kabisa. Tatizo kuna pipe ya turbo ambayo imekatika na kumwaga oili ikaingia kwenye exhaust ikawaka moto. Kwa hiyo nashukuru nimefika hapa na kwa kuna washangiliaji na watu wamenisaidia kuzima ule moto. Nimejaribu kutaka kuendelea, mimi na navigator yangu tumejaribu kurekebisha rekebisha, lakini naona ile pipe inavuja sana. Kwa hiyo nimeona bora nusu shari kuliko shari kamili, nitaua mashini yangu na bado nina rali ya nyumbani ya Tanga. Kwa hiyo tufanye kama vile nimekuja kutesti.
Ile rali nini unakumbuka toka mmeanza gari ilikuwa iko vizuri au kulikuwa kuna
Yaani kwa kweli ile rali gari pia ilinisumbua sana clutch. Kwa sababu wakati mimi nimekwenda gari ilikuwa iko safi kabisa. Tunashusha kwenye trailer, tunachukua gari tunaenda kwenda kufanya nani, no, not track, scrutineering.
Brake au scrutineering?
Tumefika kwenye scrutineering, gari iko sawa, tumemaliza scrutineering, tunaenda sasa gari kila mmoja akalaze gari lake sehemu salama. Nashangaa nafika tu nusu njia gari inaanza kuslip clutch. Kila nilivyojitahidi, siku ya pili ikabidi nicheze tu vile vile. Lakini bahati mbaya ndo pipe ikapasuka. Lakini pia nikaamua kujitolea kwa sababu nimetoka mbali, nimetoka Tanga. Nikasema mashabiki wangu nitawavunja moyo. Kwa hiyo nikaona bora tu mimi nicheze hata kama hainipi performance inayotakiwa, lakini nijaribu tu kucheza kumaliza. Lakini pia ilishindikana kwa sababu baada ya pipe kupasuka, waya ziliungua na moto. Nikaona nisiendelee, nitatafuta mitihani mingine. Nikaona bora tu niache.
Toka umeanza kucheza rali umeshacheza na gari ngapi? Gari aina ngapi za gari umetumia?
Nilianza mimi kucheza rali nikiwa niko shule, niko form 3. Na nilianza kucheza rali na gari aina Mark 2 ambayo gari hiyo alishawahi kucheza nayo kakangu. Baada yeye kupata Celica ile Mark 2 nikaichukua mimi. Kwa ile Mark 2 mimi nilicheza nayo rali nyingi, sio chini ya rali 8 au 10. Nimecheza nayo kwa kweli. Na
Kwa hiyo utundu umeanza siku nyingi.
siku nyingi nilianza kwenye mapikipiki nikaja kwenye gari. Kwa hiyo ni chote hivi vitu kama viko kwenye damu yani. Sijafundishwa na mtu. Ni mwenyewe tu ni rali yangu.
Kufanya hivyo vitu.
Unasema kwamba ni vitu ambavyo ni talent, yani unasukumwa navyo.
Yeah.
Pikipiki kwa mzuri, tukikupa pikipiki Aliamudi hapo unapiga ringi.
Pikipiki kwa sababu sasa hivi kidogo nimegain weight, nimenenepa na nini. Unajua mchezo wa pikipiki unatakiwa mwili wako flexible, uwe mwepesi. Kwa hiyo kwa kile nilizokuwa nazo mimi hata wakinipa pikipiki, okay, naweza nikafanya vile vitatu ambavyo mwingine hawezi, ambao mtu wa kawaida, lakini sio mtu ambaye ni mchezaji naye wa pikipiki. Naweza nikavifanya vile vitu mwenzangu asiviwezi, lakini still bado sitokuwa kama vile Aliamudi.
Yaani kutakuwa kuna kauoga fulani.
Uoga hapana, uzito unajua kwenye kona unajua tukiwa umepesi. Kwa unaweza kaja kwenye kona pikipiki iko sideways, kuiweka nayo sawa atakaa shughuli.
Unaweza ukasema ngoja uinani, kumbe ndo nakupeleka huko.
Na ile bodi ni wewe bwana. Hapa mingi kuvulia fulana sasa hivi hapa na majeraha mengi tu ya pikipiki. Kwa hiyo sasa hivi nishakuwa tena mtu na familia. Kwa hiyo vitu vingine baadhi watakiwa wachane navyo. Ni kweli short hata rally ni kitu cha hatari, lakini huwezi fananisha na pikipiki. Rally kuna mabomba huku ndani ya bodi, huku ndani ya gari, una mikanda, una helmet za kutosha, una device na kusupport kiasi fulani.
Una belt za kutosha, una helmet, yani una hands device.
Lakini pikipiki hapana. Ni utoto tuseme ulikuwa.
Hizi.
Hata mwenzangu Aliamudi pia namshauri kwa age aliyofikia, mimi naona bora aachane nayo tu mchezo.
Huu ni ugonjwa.
Bora ni maradhi yale, ni kilevi, lakini sasa
Kwa sababu unajua Alimudu kwenye magari ni nyinyi ndio mnamlazimisha.
ni kweli.
Yeye pikipiki.
Na huyu jamaa ni mtu ajabu sana. Yaani kwamba yuko radhi akose hata kula, lakini pikipiki yake awe nayo karibu, na hata akilala usiku pikipiki nayo pia lala chumbani. Sasa huoni ni mtihani huo?
Hayo ni ya kweli kweli.
Utamuuliza wewe mwenyewe.
Inabidi nimtafute tufanye naye.
Umtafute, muulize pikipiki yako yalala wapi, atakwambia.
Pikipiki kama mtoto vile.
Yaani zaidi ya mtoto. Yaani pikipiki hapa yeye kalala, au ni mke wa kwanza.
Mke wa pili au mke wa tatu itakuwa. Mke wa kwanza.
Kwa sababu alianza kumiliki pikipiki afu ndo akaoa mke.
Ndio kama mke. Shani, mbali na ile rali ya Morogoro, rali gani nyingine ambayo ilikusumbua sana?
Rali bwana ilionisumbua bwana, tena siwezi kusahau ni rali ambayo ilicheza rali na Maktu Dar es Salaam. Ilikuwa ni ARC. Ilikuwa ni mwaka kama sikosei 2017 kama sikosei.
17, 2007.
Sorry. Yes, 2007 2008.
2007.
Nikiwa na Idi Aslam. Tulianguka darajani. Kulitokea tu mistake kidogo kwenye readings. Umenipata? In short mimi nilikuwa niko fast. Kwa hiyo kidogo nilipata late readings. Matokeo yake alinisomea ikawa ile sehemu tayari mimi nishafika, yeye bado yuko nyuma. Kwa hiyo ghafla tu nikakutana na daraja. Kwa kweli ilikuwa navigator anakufa pale pale, kwa sababu unapata super brow into right 2, alafu unakutana na daraja jembamba kiasi ambacho lile daraja haiwezi kupita magari mawili.
Lakini mlifanya nani reki?
Tulifanya reki, wewe kama dereva huwezi ukakariri njia yote kichwani. Hiyo ni uongo, mtu asikudanganye.
Kwa hiyo navigator alichelewa kukupa call.
Alichelewa kunipa call na yeye mwenyewe alikiri, umeona kwamba kweli makosa ni yake, na binadamu hata daktari anakosea. Kwa hiyo mimi sikumlaumu, nikamwambia ile ni moja ya kujifunza na ndio moja ya sports, kwamba ni ukiwa mwana michezo kuna mitihani miwili mitatu inaweza ikatokea makosa, binadamu yote huwa anakosea. Kwa hiyo baada ya kukosea vile mimi sikuweza kumkosoa, na alivyokiri kwamba bwana kosa ni langu, japo tulianguka, niliumia, tulipasuka pasuka mikono kwa sababu kioo cha mbele kilipasuka, kwa sababu ile gari ilipoanguka darajani chini. In short ile gari baada ya mimi kupata ile right two into bridge, ile gari ikawa sasa imegeuka inakwenda hivi inaenda kupiga zile kalafati mbili za daraja. Kwa hiyo nilijaribu yani kusave maisha yetu wote wawili, kwa sababu alikuwa anakufa pale pale, ile gari ilikuwa inaenda piga upande wake kwenye kalavati.
Ucheze nayo yani.
Matokeo yake Mungu akatujalia tukapita pembezoni ya kalavati, ndio tukapindukia chini darajani. Ni parefu kama ghorofa mbili hivi daraja lenyewe.
Alafu sasa na kipindi kile kulikuwa hamna mambo ya hands device ya.
Ilikuwa hakuna chochote, nacheza rali bila suti, nacheza rali na pensi.
Bila suit. Ilikuwa ni ile safety ilikuwa haiko sawa sawa.
Umenipata? Safety ilikuwa iko sawa, lakini bahati nzuri hatukuumia na tukaweza kutoka vizuri salama, japo gari iliumia umia, na tukaendelea kucheza super rally.
Nilimuuliza Papu kwenye kipindi kilichopita, madrivers wengi wanakasirika sana ambapo pale navigator wake Amempa wrong call. Lakini manavigata wao wanapotoa right call kwa driver alafu driver akafanya mistake, hii kwako iko vipi?
Unajua mimi ni mtu mmoja tofauti sana, Michael. Kwanza mimi napenda nikikosea, hata kama ni mtoto aniambie baba umekosea au kaka umekosea. Napenda sana kuambia ukweli. Kwa sababu unapokuwa unaambiwa kitu ukweli, maisha usikasirike. Kwa sababu ndio moja ya kujua. Kwa hiyo hata mimi ninapokosea, msoma ramani wangu anaponiambia kwamba dereva wangu hapa umekosea, huwa mimi nafurahi kweli, kwa sababu ananiongeza vitu fulani. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa unaambiwa alafu unakasirika, ni upuzi. Sasa utajua nini? Kama labda alikusomea kitu fulani, alafu wewe ukufanya vile alivyosema, na kila kitu kinakuwa mmereki, mmeandika kwenye ramani yenu, huoni kama umekosea? Kwa sababu ungekuwa wewe unajua zaidi, basi ungekuwa unaja kumweka kushoto, ungecheza peke yako. Lakini maana kuwa na mwenzako pembeni ni maana kwamba anakusomea kinachokuja mbele yako au kilichokuwa mbele yako. Kama kuna daraja, kuna mashimo makubwa, sehemu unatakiwa upunguze, labda kuna sehemu una diversion, kuna vitu vingi. Kwa hiyo wewe kama dereva, barabara ya competition kwa mfano ya kilomita labda 100, 150, huwezi kuikariri Michael kwa kichwani mwako. Hata kama uko nyumbani, kama wewe ni mzaliwa Tanga, reli inafanyika Tanga, mtu atakwambia mimi barabara yote iko kichwani.
Si Baoza anaweza?
Unajua sasa ye, unajua sikatai,
Kuna watu kuna Baoza au
sikatai Bauza anakwambia anaweza, lakini gari yake it's very slow car. Unajua
Range ile inapigwa inanyanyuka miguu miwili namna hii.
hata punda naye pia aweza akamnyanyua akanyanyua miguu.
Baoza umemsikia Shani.
Umenipata eh? Hata punda naye saa nyingine unaweza ukamchapa vizuri akanyanyua miguu ya mbele akaanza kukimbia. Umeona? Kwa hiyo kunyanyua mbele hata baskeli unaweza ukainyanyua, wewe Michael sasa kupa baskeli kwambia nyanyua, ukanyanyua tairi la mbele afu nani. Hilo sio tatizo. Tunachoongelea huwezi kufananisha Subaru na Range Rover. Range Rover ni gari ya mwaka 70 na kitu, na Subaru ni kuanzia 2000 na kitu. Kwa hiyo utafananisha gari 2005 na mwaka 78? Huwezi.
Vitu viwili tofauti kabisa.
Vitu vile tofauti. Hata katika nani traction yake Range ni gari ya juu.
Kwa
Nitakavyokunja mimi kona na Range akijaribu kukunja vile, zaidi zaidi aweza kaanguka.
lakini concentration, nafikiri ni issue ya concentration. Ndio maana mnasema madriver muda unavyozidi kwenda wanakuwa wanachoka, kwa wanapoteza concentration, focus inapotea. Hata kumsikiliza navigator kuna wakati mnakuwa anakupa call ambayo ni right call, lakini kwako wewe unakwenda tofauti na alivyokuita.
Ndo pale narudi nyuma, kama unakumbuka uliniuliza kwamba wewe kwenye kona unakuwa uko mwepesi sana, mikono yako huwa inacheza vizuri. Nakumbuka uliniuliza, nikakwambia kweli vile vitu vinatokana na mentality yako. Kwanza unapokuwa pale, akili yako yote ndio iwe pale. Usahau kabisa nyumbani umeacha watoto wangapi, una mke unampenda, umeacha mama nyumbani, umeacha baba. Pale wewe na nafsi yako, na ujue kitu gani unachokifanya. Kwa hiyo yale mawazo ya nyumbani, mawazo yako ya kazi, ya biashara ndio uache pembeni. Ufanye kile kitu kilichokuweka pale. Kwa hiyo ukiwa umeconcentrate pale, akili yako iko pale, obviously utafanya vizuri. Lakini kuna mwingine anacheza rally, ana mawazo. Umenipata? Okay, kidunia mwanadamu yote hawezi kukosa mawazo. Lakini ni vizuri zaidi kama una mitihani yako mwenyewe labda ya kinyumbani au una mitihani yako mwenyewe ya kikazi, bora usicheze rally. Unajua rally ni mchezo mmoja hatari sana. Kwa sababu unaweza ukaduaa tu sekunde 2, sekunde 3 ukajikuta gari imekutoka iko nje ya barabara au umeingia wale spectators ambao wako nje, chochote kinaweza katokea. Kwa hiyo you have your all mentality should be there. Lazima yani wewe mwenyewe akili yako yote iwe pale kwenye gari na wewe. Kwa hiyo ile mentality yako inapokuwa iko pale, kwa hiyo miguu yako na mikono yako itakuwa action iko moja. Sio, umenipata?
Nimekusoma.
Kwa hiyo unaweza ukaminya accelerator wewe gari ikakutoa. Kwa hiyo akili yako inatakiwa iwe imefocus pale kwamba gari inapotea, ngoja nirudishe sawa, mikono yako itakiwa iwe mepesi. Kwa sasa ikiwa wewe focus yako iko pale, I don't think so kama utakuwa una rally tena. You are going for picnic.
Stage gani ambazo wewe una enjoy sana kucheza rally?
Mimi kwa sababu napenda sana
Na mikoa karibu 8 kwa vilabu hivyo, wapi ambapo una enjoy kucheza rally?
Yani in short unaniuliza barabara za wapi, si ndo manake?
Yes.
Kwa kweli mimi nimeenjoy sana barabara za Iringa na hapa kwetu Tanga. Nikimaanisha barabara za Iringa hazina tofauti sana na barabara za Tanga. Kwa sababu nikimaanisha hivyo, zile sifa zote za barabara zipo. Ukitaka tight section ipo.
Ukitaka flat out ipo. Kwa hiyo unachokitaka wewe kama dereva kukutana nacho utakutana nacho, na barabara yake sio mbaya. Yeah.
Iringa umecheza rali ngapi?
Iringa mimi nimecheza rali moja.
Rali moja tu.
Rali moja tu.
Ile ya kule kwenye stage za Uwele au zile ya nje ya kule kwa Uwele?
Hapana, kule kwa Uwele. Ndio.
Pata burudani mle ndani.
Pale pazuri ambaye patengeneza yule jamaa. Ni kweli. Na hata stage ile ambaye aliyoshinda ameshinda yani kwa lillahi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu pale kinachomata ni udereva wako. Umenipata?
Yaani ndio hizi ambazo tunazizungumzia.
Huwezi ukasingizia kwamba bwana barabara hivi, barabara zilikuwa ni nzuri. Barabara zilikuwa ni safi, hakuna barabara ya kuvunja gari ukasema labda upunguze. Ilikuwa wewe ni ubavu wako na gari yako. Kwa kama gari yako ni nzuri na wewe mwenyewe ni dereva, basi unafanya vizuri bila wasiwasi.
Unaweza kuchukua kona kwa sababu zile kona zilizokuwa unazichukua hapa ndio gari hii ndio ingekuwa inakupa kule, ingekuwaje?
Kwa kweli ingekuwa ni mambo mengine.
Wangeisoma namba.
Kwa kweli ingekuwa kuna battle fulani yani. Umeona? Kweli Uwele ana gari nzuri, mimi sikatai kucompete naye, nataka lobs kama unavyosema. Umenipata eh? Lakini sasa unajua kwenye rally kuna vile zile changamoto, kuna mwingine gari imemshinda kwenye kona, kuna sehemu ka delay sekunde moja, sekunde mbili, labda kuna sehemu umeingia fast kidogo kwenye kona, ndio rally inapokuwa, ndio mnapopigana pale. Umenipata eh?
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi unaweza kawa una yes.
Fast in or fast out, slow in.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo unaweza kawa na gari nzuri ya rally lakini kama mkono huna. Kwa hiyo bado hujafanya kitu. Sio, umenipata?
Nakusoma na wanakusikia wale wenye wanaojijua.
Ehe, unaweza ukawa na gari nzuri alafu uweze kufanya kitu. Sasa ndio nakupa mfano tena wa Mediweli, ana gari nzuri lakini mashallah naye mwenyewe yuko sawa.
Yani complete yani.
Yuko sawa. Mungu kamjalia kipaji anacho. Sio, umenipata?
Kwa hiyo umeenjoy kucheza ile rally yake.
Yaani hata yeye nadhani yeye ndio aliochukua namba moja.
Wewe ulimaliza ile rally?
Yaani yeye nilimaliza.
Namba ngapi?
Nilimaliza wa 4.
4.
Yeah.
Ah, uliwasukuma.
Pia gari ilinisumbua. Ilikuwa imenisumbua, ilikuwa na leakage kwenye manifold, ikawa boost sipati inayotakiwa. Umenipata?
ARC umecheza ngapi?
ARC mimi nimecheza 3.
3. Zote za Ubena au na Lugoba umecheza pia?
Za Ubena. Lugoba pia nimecheza.
Umecheza.
Yeah.
Ipi ambayo ilikuwa nzuri sana kwako?
Ubena.
Ya Ubena.
Yeah.
Haijakusumbua ile gari?
Gari pia ilinisumbua, petrol consumption ilikuwa haiendi vizuri, kulikuwa kuna filter imeziba kwenye tenki upande wa pump. Kwa hiyo mpaka kuja kugundua kama ni pump imeziba tayari nishaharibu tayari kama section 2. Kwa hiyo ilikuwa sina bahati nayo kwa kweli.
Kwa hiyo ulipush, ulicompete, lakini wanasema kwamba mambo yalikuwa sio mambo.
Si vile nilivyotaka. Unajua gari ikikubali unaweza ukafanya lolote. Lakini sasa gari inakuangusha, wewe mwenyewe unataka gari iende lakini gari haiendi.
Ile ARC iliyochezwa Lugoba ile wakina ile RC gari zote tatu zikaharibika, gari za ya Chate ile vipi ile?
Yeah. Ndio ile naongea mimi.
Ndio naongelea ambayo ndio ilikusumbua sana.
Yes, ndio gari kanisumbua sana. Yaani sikutegemea kabisa. Kwa sababu nimeipepea gari vizuri mpaka mwisho wa siku gari iko sawa. Lakini I think so pia naweza nikasema kwa jinsi gari zinavyokaa. Umeona kwenye tanki mule kunafanya kama kutu. Umenipata? Unajua magari hayatumiki sana. Ni rally hadi rally. Kwa hiyo gari zile zikikaa kwenye tanki kunafanya kama vile kutu fulani, uchafu.
Sasa hivi sasa wamekuja na nani?
Naam.
Na tenki zile mpya za safety zile.
Okay, zile tanki za safety ni kwa ajili ya gari group N.
Group N ndio, lakini
Yeah, hizi zetu ni S.
ukiweka
Sijajua kwamba kwa sababu hatuna ulazima. Umenipata?
Lakini for safety.
For I don't think so kwamba hizi zilizokuwepo zina mtihani wote, kwa sababu hizi zilizokuwepo tenki zake ziko chini ya gari, haziko ndani ya gari. Wao walitaka kwa ajili ya safety kwa yale tenki ambazo ziko ndani ya buti. Zile ni hatari.
Ndio waweke zile safety tank.
Yeah, kwamba gari ikianguka ni rahisi sana mafuta kumwagika au kupasuka kwa tenki. Zile walizotaka wao kidogo ziko vizuri zaidi kwa safety wise. Ni kweli sikatai. Lakini hata hizi ambazo ziko chini ya buti nadhani ziko vizuri zaidi.
Tukirudi hapa, nataka uniambie kile kilichotokea kule Moshi.
Ndio.
Kwa sababu mimi huwa kile nikikaa nikitafakari, sielewi ulikuwa unawaza nini.
Sawa sawa.
Hivi unakumbuka?
Sana tena.
Eh?
Sana tena.
Maana ile ilikuwa ni shari kamili.
Yaani ile zaidi ya shari.
Mtazamaji wa Racing Show, niko na Shane Abbas hapa. Tunajaribu kupiga mastori. Tulishazungumzaga naye kipindi cha nyuma huko, lakini amekaa kimya hapa. Kwa hiyo tumekuja Tanga kidogo kuamsha amsha, kuangalia magari yako vizuri, tunafanya fanya test kidogo na kupasha pasha kuelekea katika msimu mpya au mwendelezo wa msimu utakavyoanza mwezi wa 9. Tulikuwa Arusha pale, tulikuwa na Jamil Shabai pamoja na Emmanuel Limo, na leo niko Tanga, tumeweka kambi hapa, tunapiga mastori. Tukirejea hapa bado tunaendelea kupiga mastori na Shane Abbas. Na mambo ni mazito ndani ya Racing Show. Nipo na dereva mtundu kidogo, dereva mwenye maneno mengi, dereva ambaye akiingia kwenye rali lazima mjue kwamba shughuli ipo. Shane Abbas, mzee wa nusu shari kuliko shari kamili. Tulikuwa tunazungumza, tulikuwa tunataka tuzungumzie kuhusiana na issue ya Moshi, ile rali ya Moshi ya Vaisakhi. Ile rali tayari ulikuwa nafikiri ulikuwa una lead ile rali. Kama ulikuwa ulid basi mlikuwa mna Mnakwenda vizuri na ilikuwa ni kwenye mnakwenda kwenye stage ya mwisho.
Yes. Ni kweli nakumbuka. Na gari ilikuwa imekubali vibaya sana. Gari ilikuwa iko mahali yake, haina tatizo lolote. Na stages zilikuwa ni very rough, kwamba ilikuwa ukitoka ndani umetoka salama, basi unyanyua mikono kwa Mungu.
Mawe yalikuwa ya kutosha.
Vibaya sana, na wengi walipasua mipira
Rali dume.
sana. Kwa hiyo nilicheza section ya kwanza, ya pili, ikawa tunaenda vizuri, kwamba tulikuwa tayari kwa section ya kwanza na ya pili, ya tatu kukawa kuna regroup, kwamba kukushajulikana tayari mimi ni mtu wangapi. Kwa hiyo katika ile regroup nikaonekana mimi tayari ninaongoza. Umenipata? Nimewapiga wote, kulikuwa kuna Medueli, kulikuwa kuna Gurjit, kulikuwa kuna madereva wengi ambao wakongwe, wazito.
Kina Davis Mosha nafikiri ndio walikuwa wamecheza ile rally.
I think so. Walikuwepo madereva wengi.
Walikuwa madereva wengi.
Yeah, Tufeli alikuwepo. Walikuwepo madereva wengi.
Yaani majanti wote walikuwepo.
Yaani hakuna ambaye alikuwa hayupo. Wote walikuwepo. Lakini sasa kibaya zaidi, unajua wakati nilivyoambia mimi na lead na ile section ilikuwa tunakwenda sisi ni ya mwisho. Tulipiga section ya kwanza karibia na kumalizika, gari ikapasuka mpira wa nyuma. Kwa hiyo baada ya kupasuka mpira wa nyuma gari, nikamuuliza navigator wangu, kumebaki kilomita ngapi? Akaniambia kumebaki kilomita 6 kumaliza rally. Nikamuuliza haya, unanishauri vipi? Anasoma huku tunaongea na gari imepasuka mpira. Na sio kama kumepasuka mpira gari imepungua spidi. Natembea ile ile 160 180. Tuko kwenye flat out. Ananiambia kwa sababu kilomita zilizobaki ni chache na uwezi kujua tatizo ni nini pia lingine. Inaweza kawa labda baada ya kupasuka mpira na ulikuwa tuko speed tulipiga kama kijihambo hivi. Inaweza kawa tumeharibu kitu kingine. Kwa hiyo tunaweza tukasimama kama tujafanya kitu. Kwa hiyo kama flying finish iko karibu, tujaribu tufike.
Tufike.
Kwa kweli hatukuweza kufika. Kwamba baada ya kupasuka mpira ile habu nayo ikafanya nini, ikaumia. Umenipata? Habu ilipasuka. Kwa hiyo ilikuwa sina ujanja tena, hata ningesimama kusema nibadilishe mpira, kwamba ilikuwa ni it's too late.
Too late.
Kwa hiyo yes, yalikuwa maamuzi yafanyike mapema sana.
Ni maamuzi yatakiwa yafanyike mapema kabisa.
Na ndo rally sasa nakwambia kwamba gari ikikusumbua chochote kinaweza kikatokea, na kama gari imetulia ndio inaweza kukupa ushindi. Kwa hiyo baada pale gari baada ya habu kupasuka ikabidi kawa sina ujanja tena. Nilifika flying finish. Lakini tena baada kama vile bado kilomita 2 hivi ilibidi nipunguze mwendo, kwa sababu ilikuwa nahisi tena kwamba huku nyuma sina kitu kilichobaki. Kwa hiyo nikaona nipunguze mwendo nisije nikaishia tena njiani.
Ulifika flying finish lakini ulishindwa kufika service park.
Yes. Yaani iko kikubwa kwa sababu nilipomaliza kufika tu flying finish, nilivyogongewa tu pale gari ikashindwa kuondoka
Ukashindwa kutoka kwenye TC.
kabisa kabisa, kwa sababu nilivyotembea na miguu mitatu nimeharibu mpaka ndani kwenye gearbox, kwa sababu nilikuwa nimeiforce gari, kwa sababu baada ya kupasuka mpira nilikuwa natembea speed ile ile, na hata spectators walioniona, kuna sehemu nilipita walikupa watu baadhi waliona kwamba nilipita na miguu mitatu, lakini speed ilikuwa iko pale pale. Na hasa hizi Subaru unapopasua mpira wa nyuma mathalan, ukiwa ukizidi 120 kwenda 140 gari inakaa sawa yenyewe. Ukipunguza speed inafanya nini?
Inalala.
Inalala, inaelemea. Kwa hiyo baada mimi kuona mpira umepasuka, sikuamua kuachia mguu.
Kaweka.
Mimi kama dereva nilishahisi kwamba hapa mpira umepasuka. So mpira sasa unapasuka usikii mlio wote. Unaona tu tofauti kama dereva una experience, unajua hapa mpira ushapasuka.
Ushapasuka.
Kwa sababu ile gari inakuwa tena haikai. Unaona inavutwa upande mmoja. Kwa hiyo mimi nilivyoona tu vile nikajaribu kumueleza navigator wangu. Sababu yeye mwenyewe pia hakuona tofauti kwa ule mwendo tunaokwenda. Lakini mimi ikabidi nimueleze bwana, mpira umefanya nini?
Ushapasuka.
Umepasuka, lakini sijajua bado tatizo ni nini, kwa sababu tulivyopiga ile hump tulipaa. Umeona ile hump ilivyopiga gari kapaa ilivyotua hivi, nikajua kwamba kuna tofauti fulani. Kwa hiyo nahisi pale pale ilikuwa habu ishafanya nini?
Ushapasuka.
Ishapasuka. Kwa hiyo ikawa sina ujanja tena, lakini kama letani isingetokea hivyo, ilikuwa mshike mshike. Ilikuwa namba moja, mimi naondoka bila wasiwasi.
Ulishawishi kucheza rali mkoa gani ambao hujacheza na unatamani kwenda kucheza?
Kwa kweli natamani sana kwenda kucheza Arusha, kwa sababu madereva wenzangu wananiambia Arusha njia zake ziko dume, ngumu, vumbi ni jingi, umeona? Na Arusha mimi kwa kweli sijai kucheza, mimi mwisho nimecheza ni Moshi.
Na Moshi napo barabara zake ni dume kama hizo Vaisaki unavyozisikia wewe. Kuuliza madereva zangu wenyewe watakwambia unakutana na habari tete. Lakini kwa kweli mimi mpaka leo hii tangu nicheze rali leo na mwaka wa 18 sijakutana bado na barabara ya Arusha.
Hizo unazitamani.
Sana tena.
Lakini mwaka huu ipo, jipange.
Anajipanga nikipata sponsor ndaenda, kikubwa sponsor unajua. Unajua Michael, huwezi kufanya vitu vyote wewe mwenyewe. Umenipata haswa kwa wakati wa sasa hivi. Budget inakuwa hairuhusu. Umeona? Kwa sababu sasa hivi vitu vyote vimebana. Umeona? Mwanzo kweli ulikuwa uwezo ukafanya vitu mwenyewe, ukacheza rali mbili tatu. Lakini siku unavyozidi kwenda vitu vinabadilika, mafuta yanapanda bei, kuna mafundi, kuna service car, kuna malazi ya mafundi, malazi yako wewe mwenyewe dereva na navigator. Kwa hiyo I don't think so you can afford everything wewe mwenyewe. You can, unaweza ukafanya, lakini utakuwa unajiumiza.
Unachungulia, yani ndio zile za kuchungulia chungulia.
Yes, ndo kama hizo nilizocheza mimi Iringa, nimecheza Moshi. Sio kwamba sitoki, natoka, nacheza. Lakini ndio hivyo pale ninapojiweza naangalia bajeti yangu inaniruhusu na kwenda. Kwa sababu nimepiga mahesabu each rally nikitoka mimi nje ya mji wangu lazima niwe na 4 million. Kama gari haijaharibika, haijaumia, kama imeumia, imeharibika lazima niwe na mpaka 5 million. Kwa nini? Naweza nikapasua mipira. Mpira mmoja dola 350. Nimepasua mipira labda miwili. Dola 700 tayari pale ya mipira tayari miwili imeshaondoka.
Shaondoka hiyo.
Avigesi inabidi ninunue pipa nzima lita 200. Lita moja za sana 4100 na kitu. Lita 200 za sana 1 million. Umeona? Kwa hiyo ni gharama kubwa. Bado kuna malazi, kuna gari ambayo unakwenda nayo reki, inabidi nayo iwe na mafuta. Kuna gari inayobeba gari ya mashindano au inavuta trailer.
Trailer.
Kwa hiyo ndio hizo changamoto tunakutana nazo, na kwa kweli sijabahatika kupata sponsor. Kipaji mimi ninacho, namshukuru Mungu niko sawa, lakini sijapata sponsor.
Kwa hiyo hata hizi rali tatu zilizobakia bado unazisikilizia.
Nataka nijaribu kukaa na sponsor ambao kama watajitokeza. Kama nitapata sponsor naweza nikacheza rali zote tatu. La sijapata sponsor nitacheza hata rali moja ya Iringa.
Tanga ilikuwa ifanyike rali, lakini kwa bahati mbaya naona baada ya hii mambo kutokea hapa Tanga kama vile umepata nafasi ya kupumua. Kwa nini umehisi wamejitoa kwenye
Kwa kweli kuna klabu mpya wameizindua ambayo inaitwa Usambara, ambayo ni klabu moja imejaribu kufanya CRC hapa Tanga na imeenda vizuri, imeenda very nice.
Kwa nzuri sana.
Na sidhani kwamba wamekataa kufanya rally, ni haya mambo tu ya corona yalivyotokea ndo kalenda nazo zikabadilika, ikawa rally zimestop tena, kama hivyo zimebaki rally tatu tu.
Sponsors nao wakakimbia.
Lakini sijasikia tena habari kwamba wao wamekataa kufanya rally Tanga.
Bado kulikuwa kuna loophole hapa ya kufanya miezi hii yote, tuna mwezi wa 7, mwezi wa 8. Kulikuwa kuna sababu, lakini ndio inawezekana kwamba ni sponsors imekuwa ni shida sasa hivi.
Sponsor kwa kweli Tanga sponsor wapo. Mtu asikudanganye kwamba sponsor hamna kudhamini rally. Sponsor hakuna kudhamini magari. Lakini kudhamini rally sponsor mbona wengi tu. Kuna Tanga Cement. Umeona? Ambao siku zote wao wanajitolea na siku zote wao wanadhamini. Umeona?
Wapo wadau wengi yani.
Wadau wengi tu.
Ni jinsi tu ya kujipanga.
Ni jinsi mwenyewe tu yule chairman mwenyewe kufuatilia, na chairman kwa kweli ni maarufu, anajulikana na anasifika kwa kuandaa rally.
Kwa Hassan Makoroboi, Senmur.
Bakorobo is very good man. Yeah, Hussein Moore.
Mimi naamini kwamba tunategemea kuona basi tufanye hata sprint nyingine ambayo itatuleta hapa kufunga mwaka ili tuweze kuenjoy.
Yeah.
Katika rali ambazo umeshacheza, ukiondoa ARC, Dar es Salaam umecheza rali gani za hivi karibuni? Za Mzizima. Ile rali ilikuwa na maji mengi ulicheza, ukucheza ile?
Nilicheza rally ambayo yenye maji mengi niliocheza mimi ni ya Moshi. Kama unaikumbuka.
Ulicheza wewe ni ile ya Moshi naikumbuka.
Ilikuwa watu wanasema wanaogelea.
Ile madimbwi ya hatari na ambayo ndio hiyo ulipata matatizo.
Yes, ambayo ndio pasua hapo.
Kuna ile ya Dar es Salaam ile dimbwi tidimbwi ile.
Ile hapana, ile sijacheza.
Ile ukucheza.
Hapana.
Rali gani ambayo umecheza Bagamoyo au ukucheza?
Ya Bagamoyo sijabahatika.
Dar es Salaam umecheza rali ngapi zaidi ya ARC?
Rally tatu tu za ARC.
Zote za ARC. Ukucheza rali za NRC za kawaida.
Hapana. NRC sijakucheza.
Kwani ni machungu ndio budget au?
Unajua kikubwa shida inakuja wapi? Inakuja kwenye sponsor. Unajua kama mtu na sponsor, mimi ningecheza rally zote. Nafasi yangu mimi inaniruhusu kabisa kucheza rally zote kama na sponsor, lakini kama sina sponsor siwezi kujiini Michael. Umeona? Mimi nina familia. Kwanza naangalia
Huwezi kuweka mzigo wote huko.
lazima niangalie familia yangu. Alafu mchezo una mashetani mabaya sana. Unaweza ukajikuta uko zero kwa ajili ya mchezo. Unanipata sijui. Nadhani umenielewa. Yaani unaweza ukajikuta huna hata akiba ukategemea mchezo.
So.
Mchezo ni mbaya sana.
Ukisema ukishakuteka unakuteka kweli kweli.
Yaani kama mvuta unga vile.
Unakuwa teja kabisa.
Unakuwa teja kabisa, huwezi yani. Hujiwezi, mtu akiwasha tu gari pale wewe tayari miguu inakucheza hivi. Yaani utamani useme ingekuwa mimi pale au bwana ingekuwa mimi hapa ningefanya hivi, ningefanya hivi. Ndio mchezo ulivyo. Hauachiki yani. Mtu yote anakuambia kwamba mimi rally nitaacha, muongo.
Ukijaribu kuangalia competition ya madereva ambao tunao, kwa upande wako wewe unaonaje competition jinsi ilivyo, ukiangalia madereva kina Ajminda, kina Mandip, tuweza kumwona Mandip amekuja, ameanza ku catch up, anasumbua. Tunaangalia madrivers wengine upcoming na wanaanza kuja taratibu, lakini competition wewe ukikaa ukiangalia, pamoja na kwamba msimu uliopita hujacheza rally, msimu huu mpaka sasa bado hujacheza, unahisi ukirudi unaweza ukachuana vizuri kabisa na kina Ajminda au kina Mandip
Kwa kweli Michael, mimi hapa wala sina wasiwasi kabisa. Yaani mimi huwa kama hivyo nilivyokuambia, mimi huwa nafanya vitu kwa kujiamini. Na ninafanya vitu sio kwa kuiga, nafanya vitu ambavyo ninavyovijua mimi mwenyewe. Kwa hiyo kama niliweza kucheza Moshi na hao vidume wote walikuwepo na nikaweza kuwapiga, sio umenipata? Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa na nafsi ya kuogopa tena.
Wewe unahisi madereva gani ambao unaweza ukaingia nao ukasema hawa wanaweza wakanisumbua?
Madereva kwa ambao kunisumbua wapo, siwezi kusema kwamba madereva hakuna. Ukimwangalia Ajminda, Ajminda ni dereva mdogo, dereva mtukutu, dereva mzuri ambaye ameshakutana na changamoto nyingi. Ni dereva ambaye yuko very fast na anajulikana. Na mwingine ukienda kuangalia kuna Gurjit naye pia ukiangalia ni dereva very fast na sasa hivi ana gari mpya. Na ukimwangalia hata Ahmed Huweli kwa gari yake ilivyo naye mwenyewe ni madereva ambao wakali hao ambao nilikutamkia. Lakini kama gari yangu inaweza ikaperform vizuri, sidhani kama nitakuwa na tena na nafsi ya kuogopa. Unajua kila kitu kina depend kwenye gari. Umeona?
Lakini hao ndio madereva unasema kwamba ukienda kucheza na ukisikia wameingia unaanza kusema hapa.
Kama tunakutana kwenye kama tunakutana kwenye beto kuna Birdi naye, umeona? Birdi naye pia ni dereva ambaye ni mkongwe, ambaye pia anajulikana, ana sifa zote. Umeona?
Wewe top 5 yako, hebu nitaje top 5 yako ile ambayo ya unasema yani hii top 5 yangu.
Hapa ya okay, unaweza tukaanza na Birdi, tukaja Gurjit, tukaja Ajminda, Ahmed Huweli. Hao ndo madereva kidogo ambao wanaweza kunisumbua, ambao tukikutana kwenye beto tutasumbuana, tufeli hamna kitu.
Top 5 ya kusumbui. Daram.
Daram alikuwa na wakati wake, lakini nahisi gari sasa hivi inamlet down. Daram kwa kweli hapana, huwezi kufananisha kipindi kile alivyokuwa na Evo.
Sham catch up lakini.
Daram alivyokuwa na Evo bwana alikuwa ni kitu kingine. Nadhani hata wewe mwenyewe Michael unajua, usitaki nikasema mengi.
Alisumbua sana.
Alivyokuwa na Evo alisumbua kweli, lakini tangu alipopata hii Subaru tena left hand, unajua mtu
Lakini alishinda hapa. Na hiyo hiyo Subaru alishinda nayo hapa Tanga.
unajua unaweza ukashinda, sikatai. Umenipata? Kiweza
Na nyinyi hapa hapa kwenu akawachapa hapa hapa.
sikatai. Unajua kwenye rally kuna mambo mawili kama nilivyokuambia. Unaweza ukamchapa mwenzako ukajisifu, kumbe mwenzako aliharibikiwa. Sio, umenipata?
Kwa nyinyi Magereni walikuwa mabovu siku.
Inaweza kaa ilisumbua, labda mtu alipata pancha. Umenipata? Mpaka uje ubadilishe mpira tayari ushapoteza muda. Inaweza gari ikasumbua, labda ulivunja shock hapo. Umenipata? Ndio katika changamoto zote za rally. Umenipata? Lakini ninachomaanisha mimi, sijasema kwamba ni dereva mbaya. Umenipata? Ila ninachomaanisha mimi, gari aliyokuwa nayo mwanzo ile Evo, performance yake na performance ya sasa hivi alivyohama katika Subaru, vitu viwili tofauti. Mwanzo alikuwa performance yake ilikuwa ni nzuri sana, ila sasa hivi nahisi Subaru kidogo inamsumbua, maana Kuna kipindi niliwahi kusikia wanalalamika mikono nyuma ilikuwa inavunjika vunjika sana, mpaka kuja kuinani ile gari kuizoea umechukua muda sana. Kwa hiyo mpaka kuja kurudisha tena jina takes time.
Wewe ni muumini wa magari gani?
Yaani mpenzi wa magari gani? Mimi ni mpenzi wa Subaru, lakini sasa Subaru nazo ziko katika category nyingi. Umeona? Kuna N10, N12, GVB. Umeona?
Una wish kuwa na gari gani? Yaani kwamba leo hii N10 umeuza, unataka kuwa na gari gani? Yes.
Yaani in short mimi hapa dream car yangu nikija kukaa kwenye N16 ndio dream car yangu. Kwa sababu N16, kwa sababu ile gari kwanza ni fupi, alafu ni hatchback, hata kwenye kona iko very nice.
Subaru N16. Kiletewa hivyo
Unajua sasa sija kuwa ni mpenzi wa hivyo, alafu tatizo moja linakuja, unajua hivyo linataka mazoea nalo.
mazoea. Proto.
Sasa hivyo vitu vingine tena. Hivyo ni vitu vingine tena. Hivyo ni vitu vingine. Unatakiwa uwe na uwezo wa kujikamilisha kweli kumiliki Proto. Unajua unatakiwa ule kwa uwezo wa kamba yako unapofika.
Kama mtu anakutamanisha hivi.
Sasa hivi unanitamanisha sasa.
Kitu ambacho hujawahi kukifikiria
Siwezi kufikiria kwa sababu kiko nje ya uwezo wangu.
sasa. Proto.
Taiweza wapi mimi?
Lakini ukiona namna hii.
Unajua of course kila mwanadamu ana dream, umeona kwamba hata mimi ningekuwa namiliki ndege mimi sasa hivi, ningekuwa la sipandi basi mimi ningekuwa napanda tu ndege naenda nchi yote ninayotaka. Sio umenipata? Au naenda mji wote unaotaka. Lakini sasa unakuwa mtu huna uwezo nacho, kwa hiyo usililie kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako. Lilia pale unapoweza kujifikia mwenyewe. Hata kama unawashwa na mgongo, kama sehemu ufikii inabidi umuombe mwenzako msaada, hebu nkune hapa bwana, pananiwasha sana hapa. Umeona?
Kwa unajua N16 unaweza uka
Ufikie. Sasa N16 inahisi kwamba naweza nikakaa kwa nguvu zangu mwenyewe hata bila sponsor. Kwamba hata nikiuza gari yangu kwa mfano, kwamba naweza nikatop up hela kidogo nikakaa kwenye N16. Umenipata?
unavuka tu hapo.
Magari yapo mengi, umeona? Lakini sasa kwanza unaangalia kitu kinachokuingizia hela kwanza, riski. Umeona? Alafu baadaye ndo unaangalia hii ni just like a game, umeona? Sio kitu kama kinakuingizia. Japo watu wengine wapo wanafanya hii kama biashara, lakini mimi I'm not like that. Mimi nafanya kama hobby tu.
Sasa ndio unapata sponsor,
Okay, unaweza
Sponsor Mamana ameweka nani hapo, branding yake ya kutosha hapo.
unajua huyu sponsor sawa, inawezekana vyote hivyo kama Azam anaamua kujitolea na kuweka chata lake.
Tunapiga chata la racing show hapo.
Bwana ndo neema zenyewe hizo. Unaona kama huyu sponsored mama ni mamangu mzazi. Umeona? Kwa hiyo yeye alijitahidi sana kutupa sisi company, kwa sababu anajua watoto wake wanapenda huu mchezo, na unapotokea rally kama hivi kweli roho zetu zinatuuma, tunatamani kucheza, lakini saa nyingine unakuwa mtu hali hairuhusu. Kwa mkuta mama anakuambia mwanangu kitu gani? Umekwama kitu gani? Ah, mama hapa mafuta yanafemea. Ah, basi chukua hii hela, kaongezea mafuta labda lita 100. Ndio sisi mapenzi yetu, yeye mwenyewe hakutaka kuandikwa, lakini sisi mapenzi yetu wenyewe ndio tumeamua kuandika sponsor by mama.
Umeweka sponsor by mama.
Umeona? Ni mama katusaidia saa nyingine spare labda. Mzazi unajua hataki mwanae apate tabu. Kwa hiyo akisikia labda kuna turbo imekufa, akwambia mwanangu kiasi gani? Ah, mama kiasi fulani. Haya mwanangu siku fulani mimi nitakupa. Au mwanangu njoo chukue bwana, fungua pochi mwenyewe anatoa. Nenda kanunue.
Hizo ndo nasema baraka na radhi za mama.
Baraka za wazee. Na in short mama pia naye anapenda sana mchezo.
Kwamba yani namfahamu mama vizuri.
Hakuna rally tuliocheza sisi akakosekana, cha kwanza. Na cha pili pia mwenyewe ni fan wa hivi vitu. Hata kama kuna rally sehemu anapenda sana kwenda kuangalia.
Rally ni moja kati ya michezo mizuri sana yenye usalama mkubwa sana. Ni michezo ambayo inapendwa sana sana sana. Kwa hiyo unaweza kupata picha mzazi anapokuwa anaamua kumsupport mtoto wake kwa ajili ya kucheza. Wapo madereva wengi ambao wanakuwa na support ya wazazi wao, wapo wengi, wakina Sani, wakina Dara, wakina Tufel, wazee wako service park pale wana banana, wao ndo wanapiga kila kitu. Bado niko na Shane Abbas hapa. Tunamalizia malizia tutavyorudi baada ya mapumziko mafupi. Tukirudi hapa tutakuwa tukimaliza. Tutamaliza. Bwana, tunamalizaje? Unataka kutupa show ya kula vumbi?
Hapana Michael. Najua umechoka wewe, umetoka mbali na mpaka sasa hivi nahisi roho.
Tanga watu hawachoki unajua eh?
Mimi ni kweli Tanga raha, lakini sasa kweli
Mimi nilitoka nimefika sijachoka ati. Unachokaje? Yaani Tanga unachokaje kwa mfano?
ni kweli Tanga raha kila idara kweli.
Hali ya hewa, upepo kama hivi.
Tumekaa hapa tunapiga story, gari imekaa pale inatuangalia
sana. Ni kweli.
Nafikiri tuondoke tu moja kwa moja, tukiwasha tunanyanyuka moja kwa moja, tunasepa turudi zetu mjini.
Sawa. Ruksa kabisa.
Au sio?
Amri yako mkuu.
Sasa Racing Show tutakaporejea hapa tutakuwa tukimaliza na Shane Abbas tukiwa tunaondoka sasa. Lakini yote kwa yote tutakuja kujua nini tunamaliza nacho hapa. Usalama wa mchezo wa mbio za magari ni wetu sote, mimi na wewe, sio kwa madereva tu peke yao. Wao wamejiandaa vya kutosha.
Mimi ni dereva na mimi na gari yangu tuko salama.
Tuna hands device tunaweka, tuna helmet tunavaa. Kwa kweli upande wetu sisi na upande wa magari tumeweka usalama mkubwa sana.
Magari ya mashindano ni mchezo mzuri sana, raha sana na burudani nzuri, lakini pia wakati mwingine kuna hatari.
Kitu cha kwanza kwenye mashindano wakati watu wanaandaa ni swala ya usalama, na hiyo usalama ni sio kwa ajili yetu madereva, lakini ni kwa ajili ya nyie mashabiki wote.
Tukienda na watoto kwenye mashindano, naomba sana tuwa supervise na mifugo yote iwe mbali kutoka njia ya barabara za mashindano.
Wewe kama kweli unaupenda mchezo wa mbio za magari, basi wewe unatakiwa kuwa mtu wa kwanza kuangalia swala la usalama.
Kuna bodaboda siku hizi, kuna vijiji, kuna magari yanakatiza yako kwenye shamba, labda hawajapata taarifa.
Spectators especially wachukue precautions wakati ya rally. Safety ni very important.
Sehemu uliyokatazwa kukaa inapaswa utii kwa kuokoa maisha yako.
Mara nyingi unakuta spectators wanasimama kwenye sehemu mbaya sana.
Spectators wakichukua tahadhari inafanya sisi tucheze sport vizuri na stress free.
Mimi na timu yangu ya Racing Show tumejiandaa na tunazingatia taratibu zote za mchezo wa mbio za magari. Tunafuata maelekezo na kuangalia wapi tukae tupate picha nzuri kwa ajili yenu nyinyi ambao mnafuatilia mchezo huu, sehemu ambazo hazina madhara na haziwezi kuhatarisha maisha yetu sote. Na wewe unapaswa kuzingatia hilo. Tunakujali na ndio maana tunakupa elimu hii.
Sehemu za kukaa zaidi ni kukaa ukiwa unashajua gari inapokuja barabarani, unakaa ndani ya kona, sio nje ya kona. Kwa mfano, unatokea hivi gari inaenda inaelekea hivi ya mashindano. Kwa hiyo inatakiwa ukae huku ndani kuliko kukaa kule nje, kwa sababu gari inaweza ikatoka ikiwa inaenda kwa kasi, lazima itatoka kwa nje.
Chochote kinaweza kutokea saa yoyote.
Driver anaweza kukosea brake and itokee ajali.
Ukisimama kwenye sehemu ambayo ina good action, ina maana pia inaweza kuwa na dangerous action. Kwa hiyo uwe makini sana sehemu ambayo unasimama.
Kwa hiyo hizi sehemu ambazo zimekatazwa, naomba ukae mbali nazo.
Ni vyema ufate maelekezo ya wanaoandaa mashindano.
Basi mimi, wewe pamoja na maofficials wote tuchukue tahadhari.
Sehemu nzuri ndo huwaga ni sehemu hatari. Unapaswa uchukue tahadhari.
Sehemu ukiona kuna jumps ambayo iko kwenye flat out, usikae mbele yake, maana yake gari ikitua inaweza kuenda left au right. Kwa hiyo uwe salama.
Ya chochote kinaweza kikatokea, ukapata pancha, labda ukapiga jiwe kidogo gari ikaruka, inavyopaa ikitua inatua sehemu sio. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Na kuna sehemu zinapigwa tape zile, watu wajue ukae ndani ya tape, wasijaribu kuvuka kusema ah, mimi nitaikwepa hii gari au nitachukua video nzuri. Kitu kama hiyo tunapata risk sana. Tunakuta watu wengine wanatoka paka barabarani kwenye kona, wanaweka simu, kamera, wanalala chini, yani vitu kama vile visio vinafanywa.
Daima rali nzuri ni ile yenye usalama mzuri na inaleta sifa nzuri.
Kuwa makini.
Fuata maelekezo.
Chukua tahadhari.
Kwangu Na kwako. Na mtazamaji wa Racing Show, hatuna la ziada na ndio tunamaliza kwa staili hii kwa sasa hivi. Tunapiga stage moja hapa ya kupasha, alafu sisi tutakuwa tukiondoka zetu kurudi zetu mjini. Shani, unasemaje?
Niko poa.
Unatuambiaje sasa, unawaaga vipi washabiki wa Racing Show, washabiki wa Tanga unawaambia nini?
Nategemea tu kuwapa mambo mazuri na tuseme, yani nataka nionyeshe vitu adimu vile vitatu.
Lakini watu wanataka kukuona bwana kwenye rali bwana, uonekani bwana.
Tarudi, nategemea nikipata sponsor nitarudi.
Watu tunakutamani.
Inshallah nitarudi.
Basi mtazamaji wa Racing Show, ngoja tupige raundi moja hapa, alafu tutakuwa tukimaliza mimi na ndugu yangu hapa mzee wa nusu shari kuliko shari kamili. Dang. Guantanamera. Mtazamaji wa Racing Show, ni kama unavyoweza kuona sasa, tunakwenda kumalizia stage yetu hapa style ya namna hii. Tumezungumza mambo mengi sana na ndugu yangu hapa, tumepiga mastori, tumesikia alikuwa akizungumza yeye, kikubwa ni sponsorship analotafuta ili tuweze kukamilisha msimu mzima, na akipata sponsor ametuambia kwamba ana uwezo wa kupiga rali zote tatu zilizobakia, akianza na rali ya Iringa, alafu atakuja kupiga rali ya Dar es Salaam, alafu anakuja kupiga rali ya Arusha, au sio?
Ya kabisa.
Leo tunapiga moja hapa.
Eh.
Okay, niko tayari. Yeah! Unaweza kuona left hand braking inavyofanya kazi vizuri. Yeah! Alafu unaweza kuona jinsi alivyokuwa na confidence, yani mguu mmoja, mkono mmoja uko kwenye steering, mkono mmoja uko kwenye gia, umetulia.
Yule mwenye gari,
Yeah! Wow. Alafu unaweza kuona jinsi alivyokuwa na confidence, yani mguu mmoja, mkono mmoja uko kwenye steering, mkono mmoja uko kwenye gia, umetulia.
yule mwenye gari karibu watu.
Ulitaka kumpa kitu kimoja, ukaona ameingia kwenye 18 zako vibaya.
Eh.
Ulikuwa unataka kuchukua sideways kwenda wapi? Kwenda kulia, kwenda kushoto.
Nilikuwa nataka niachie one way.
Lakini akawa ameibana kidogo.
Eh.
Haya, nini ambacho unatuambia?
Nakusikiliza wewe. Najua hii sijaipiga kama vile inavyotakiwa kwa ajili ile gari imenizonga pale kidogo.
Kwa unataka kuwapa mashabiki one more time.
Eh.
Sawa? Time yetu inatuambiaje? One more time.
Twende.
Yeah. Oh yeah. Lakini kasi inachezwa hivi.
Hata yenyewe nakuwa tumemaliza na hiyo. Mtazamaji wa Racing Show, huyu ni Shane Abbas na mimi naitwa Captain Michael Malulu kwa niaba ya timu nzima Racing Show. Basi hatuna la ziada zaidi ya kuambia here we go. Kula vumbi.
Kata ofilizima.
Eh?
Kata ofilizima yenyewe.
Ah, kata.
Twende.
Ah, twende.